It's a Friday, eh? Siku ya kula bata hii, unaona bana? Rafiki yetu vipi bwana MPOYOKA?
Shwari shwari, habari ya Radio 5.
Eh bana, hapa kwema sana, Mungu anajalia bana, kila kitu kinakwenda vizuri.
Ndio.
Unajua toka enzi toka issue za nani zimetokea, issue za corona na nini, yani kama ulikuwa umejificha sana mzee wangu.
Bwana, corona ametuweka wengi sana karantini.
Umeona eh?
Tunaanza kuibuka ibuka sasa hivi.
Naona ndio watu wanaanza kutoka toka sasa hizi.
Bwana.
Ila tumshukuru Mungu bwana, hili kama limetupitia kushoto hivi na Mungu wetu atukuzwe kweli kweli bana.
Katika hilo eneo kwa kweli ni jambo la kushukuru sana ndugu yangu.
Okay, mimi MPOYOKA ni mtu akinitajia tu MPOYOKA sehemu moja kwa moja akili yangu inagonga kwenye movie. Si ndio eh?
Ndio.
Ingawa najua kuna issue nyingine ambazo unakuwa unazifanya, lakini movie najua ni kitu ambacho kiko front sana kwako wewe mzee wangu.
Kabisa kabisa.
Soko la movie likoje kwanza sasa hivi mwanangu?
Bwana, bado soko la movie liko taabani.
Yeah.
Bado liko taabani, hatuoni njia.
Yeah.
Tunaendelea kutapatapa tu. Hivyo.
Mimi nilitarajia kwamba wakati huu majira haya ambayo watu wengi walikuwa wako kwenye lockdown kwamba walikuwa wanapata muda mwingi sana wa kukaa nyumbani, kwa hivyo walikuwa wanahitaji wakati mwingine kupata na mimi na kutizama pia eh.
Tengeneza script na nini.
Au bwana MPOYOKA, hii limekaaje bwana?
Bibi, lockdown imeniwezesha tu kufanya movie mpya, lakini katika upande wa soko kiukweli sijaona, ingawaje tunaona baadhi ya media zinachukua chukua movie zetu, tamthilia na nini, lakini ukitazama kwenye matokeo yaliyochanya kiukweli hakuna kitu.
Aha. Saizi ya Hamna kitu mpaka saizi mzee.
Ndio.
Lakini uzuri ni kutokukata tamaa na kupambana, iko siku vitu vitaachia na kila kitu kitakapoa tu.
Hakika hicho ndicho ninachoamini.
Okay, umeniambia umekuja na movie mpya mzee wangu.
Ndio.
Hii inahusiana na nini kwanza? Kabla hatujataka kuizungumza, inaitwaje?
Hii movie inahusiana na maisha ya ndoa, na nisiposema inaitwaje nafikiri story haitonoga zaidi.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Hii filamu inaitwa Ndoa Jela.
Ndoa Jela.
Ndoa Jela.
Ndoa?
Jela.
Oho.
Tayari.
Kwa hiyo unataka watu wasiingie. Kuna mtu humu hajaingia, sasa ukianza kumtisha ndoa jela.
Watu tutishane. Wacha tutishane. Wacha tutishane. Nipe baba, nipe vitu. Ndoa jela.
Jela.
Ndoa Jela.
Title tu hiyo mzee wangu.
Hiyo title sasa sijui kilichomo ndani.
Kwa hiyo kwamba Baba J na Baba B wako jela?
According to the movie. Mimi niko huru.
Kwenye movie.
Unajua
Hebu tuhadisie kidogo hiyo.
kitu kinachosababisha ndoa zinavunjika ni kwa sababu ya kutowaambia vijana ukweli kuhusiana na ndoa.
Yeah. Ndio.
Vijana wanapewa matumaini makubwa sana kuhusiana na ndoa, lakini wakiingia ndani wakikuta mambo tofauti wanashindwa kuhimili mikiki mikiki na kukimbia.
Yeah.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaambia, na neno ndoa jela haimaanishi ndoa zote ni jela.
Yeah.
Kwa hiyo maana kubwa katika filamu yetu inazungumzia ndoa zile za kukurupuka zile.
Ah, kwamba fulani kaoa na mimi naoa, fulani kaolewa na mimi niolewe.
Naam. Yaani ukikurupuka tegemea kuteseka. Yaani hauna tofauti na mtu ambaye yuko Keko pale Segerea.
Au karanga moshi kule.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa bwana, hii filamu yetu nimezungumzia pande mbili, upande wa kiumeni na kikeni.
Ndio.
Unajua watoto wa kiume mara nyingi tunaamini tukiwa na uwezo wa kulipa mahali, tukiwa na uwezo wa kufanya sherehe na kufanya ndoa ikakamilika, basi tunaamini tunaweza kumuoa yoyote.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, alafu pia wazazi nao ni chachu ya kuwaingiza vijana wao kwenye matatizo. Kwa ukishamwona kijana na maisha mazuri, ana kazi nzuri, basi unamlazimisha aoe hata kama wa kumuoa hajampata. Kwa hiyo changamoto kubwa, tunataka watu watafute wa kuwaoa kwanza, kabla ya kuona kwamba uwezo wa kulipa mahari na kufanya sherehe akavipa kipaumbele na kuto kufikiri kwamba kuna mtu ambaye anatakiwa niwe naye katika maisha ambaye niko tayari kumuoa na yeye yuko tayari kuolewa na mimi.
Okay, labda kwenye ndoa hapo picha linaanza kwa ishu gani ambayo inazungumzika? Kuna kijana analazimishwa, kuna binti analazimishwa au ikoje? Tuibie kidogo hapo utamu.
Yaani katika movie kijana analazimishwa na binti analazimishwa. Yaani vijana hao wote waliingia kwenye ndoa sio kwa matakwa yao.
Okay.
Ina maana kijiji chote hiki hujaona mwanaume mwingine zaidi ya bwanangu Mgaya?
Kwa hiyo nia yako ulikuwa unataka kuniharibu usichana wangu, alafu nitelekeze?
Baba, mimi sijajiandaa kuoa bwana. Yaani baba, unajua kabisa mimi nimeanza kazi hata mwaka hujaisha. Leo unanishauri kuoa kweli babangu?
Mwanangu MPOYOKA, mimi niliyajua yote hayo hata kabla hujafika hapa, na ndio maana nimejipanga kwa kila kitu. Hutotumia senti yako hata hii, kuanzia mahari mpaka nauli ya kukurudisha nyumbani kwako.
Baba, ndoa sio sherehe tu. Kuna maisha mengine baada ya ndoa.
Sawa, mimi nayajua yote hayo. Hebu nisikilize vizuri. Mimi nilimuoa mama yako nikiwa sina hata kijiko.
Hongera sana kaka kwa uamuzi wa kutaka kuoa.
Asante, nashukuru.
Ila kuna kitu nataka nikuulize.
Nini tena mgani?
Hivi unafahamu vizuri historia ya mwanamke unayotaka kumuoa?
Kwa hata kama nafahamu ndo nikwambie wewe.
Najua unachokiwaza Kashinde. Unatamani leo kesho nikuache ili uwe huru. Nikisha kuacha nini kinafuata?
Hivi mmesahau aibu niliyoipata mimi wakati kaka yako anamuoa Kashinde? Ikiwa kijiji hichi chote kizima kilikuwa kinajua ni mimi na Kashinde ni wachumba.
Toka nimekuwa na wewe sijawahi kupata haki yangu ya ndoa. Nafikiri ningefanyaje?
Hayo sio majibu ya swali la msingi nilokuuliza. Ninachotaka kujua hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani naongea na wewe? Eh? Hii mimba ni ya nani? Eh? Hii mimba ni ya nani? Naongea na wewe, hii mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani?
Bali.
Kijana wa kiume anaoa kwa matakwa ya wazazi wake, wa kike anaolewa kwa matakwa ya wazazi wake. Sasa mbaya zaidi, yule kijana wa kike tayari alishaanzisha mahusiano na mtu mwingine
Kwa nini?
Wewe ndo furaha yangu. Nakupenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Na kwa kukuthibitishia hili na kuahidi sitoharibu usichana wako mpaka pale tutakapofunga ndoa.
Ambaye si
ambaye alikuwa tayari kumuoa lakini mambo yalikuwa hayajakaa sawa, kwa hiyo wako kwenye mipango ya kufikia huko kwenye hatua. Sasa kwa kuwa jamii za Kiafrika zinamchukulia binti kama bidhaa, hilo ndilo tatizo linapokuwa kubwa hapo. Achukuliwa binti kama bidhaa, anapokuja mtu basi anaozwa tu pasipo na matakwa yake na vitu kama hivi.
Kashinde binti Majaliwa, unamfahamu MPOKOKA bin Kamba?
Ndiyo, namfahamu.
Unafahamu kama leo anakuja kukuoa?
Hakikisha usio.
Ndiyo, nafahamu.
Eh? Unajua imegharimu kiasi gani? Acha ubwege. Ushawahi kuona wapi boyfriend anavunja ndoa?
Niachie.
Kinachoniumiza ni mazoea, mazoea. Demu wangu lompenda ameolewa, nimemzoea. Kinachoniumiza ni mazoea, nimemzoea.
Kwa hiyo hali nayo inaleta shida sana kwenye filamu yetu, na mwisho wa siku ni mateso makubwa watapitia wale vijana kwenye hiyo filamu.
Yeah.
Ndio maana tumeipa jina la Ndoa Jela.
Okay. Okay, labda pengine kingine ambacho Mtanzania ambaye anatusikiza sasa hivi angependa kukifahamu ni kwamba ushazungumzia Ndoa Jela, lakini inawezekana kwa mtu sasa amesikia tu Ndoa Jela anaanza kusearch sasa hizi au anaipata kwa namna gani filamu au haijatoka bado?
Bana, hii filamu tayari tuna episode ya kwanza iko YouTube.
Ndio.
Tumeiweka, iko nimeweka katika mtindo wa tamthilia, kwa tuna episode ya kwanza tayari iko YouTube.
Ndio. Yeah.
Naam.
Kwa sasa hivi mnatumia, umesema movie yetu iko pale YouTube.
Naam, iko YouTube.
Lakini kwa yule mtu pia anataka zile hard copy na nini hizo anazipataje au bado?
Bado kwanza sasa hivi nimeanza na YouTube.
Kwa YouTube channel yangu ile ambayo inaitwa Mpoyoka TV, basi inapatikana huko na movie nyingine nishaziweka huko. Baada ya hapo sasa ndio nitakwenda kutoa zile DVD na vitu kama hivyo.
Okay, msikilizaji wa Radio 5, kama umejijoin sasa kwenye mtaa wa Mastori, tuko naye mshikaji wetu Mpoyoka. Yeye anajihusisha na masuala mbalimbali. Najua jamani MC mbaya mkali sana pia nafahamu hilo. Umeona, baadaye anaweza kukuachia contact ukitaka kucheck naye basi akueleze, akupe maelekezo kile ambacho unapaswa kukifanya. Lakini kwa sasa leo tunazungumza kuhusiana na movie yake mpya sana ambayo ameiachia na tayari ameshakwambia kama episode 1 iko pale kwenye channel yake ya Mpoyoka TV pale YouTube. Ngoja tu break kidogo tuwasikilize Vodacom, alafu tukirudi tuje tuendelee naye mawili matatu ambayo yuko nayo kwa ajili yako.
Shoga yangu, nimechoshwa na hii jela ya ndoa. Tangu nimeolewa sijawahi kuwa na furaha katika ndoa hii. Yaani sina tofauti na mfungwa anayetumikia kifungo na hajui anatoka lini.